ROBBY ONE, hongereni kwa ushindi wa leo, lakini tuambie namna ambavyo umepokea matokeo haya usiku wa leo.
Sisi kama The Young Africans kila mmoja ametoka amesuzika kwa sababu ilikuwa ni burudani. Toka nimeanza kuiangalia Yanga sijawahi kuona pasi za namna za leo kama zilizopigwa pasi. Sijawahi kuangalia ushirikiano uliokuwepo kati mbele na nyuma na golikipa. Angalia golikipa alikuwa na assist kwamba kila kitu ikae sawa, na mpaka dakika 90 tumetoka na goli 4-0. Natumaini kila Mtanzania hata wapinzani wameenjoy.
Watu wanasema tayari Yanga ameshafuzu robo finali na ni mara ya kwanza watu wanazungumza hiyo historia. Kwako unajisikiaje ukiwa kama shabiki wa Young Africans kushuhudia hiki ambacho kimefanyika leo hii?
Tayari tunaenda kufanya sherehe kubwa tayari, kwa sababu kama Young Africans amefika robo finali ni sherehe tosha si kwa na Yanga. Kwa hiyo Watanzania wote tupeperushe bendera vizuri ya Tanzania, tuzama tunacheza na wageni. Kwa hiyo natumaini kila mmoja awe na nguvu ya kuweza kuisupport Yanga.
Ulikuwa mchezo ambao mwanzo Waarabu walikuwa wakipoteza muda, wanajivuta sana, lakini baada ya goli la Mudathiri ni kama vile waliamka. Kipi unazungumza kuhusiana na tabia za Waarabu kupoteza muda lakini pia kuchelewesha mpira?
Waarabu walikuwa wameizoea Tanzania ile, au kama ni timu ni zile, sio Young Africans, kwa sababu tayari walianza kudelay kufanyaje, baadaye mipira anza kuifuata wenyewe. Kwa hiyo ni kiasi gani wameona Young Africans imecheza mpira mkubwa na wamejifunza kitu. Wakija Tanzania kwa mara nyingine watakuja wamejifunga vizuri, kwa sababu tayari washajua Young Africans ni nini, anafanya nini ndani ya Tanzania.
Pacome Day imepokelewa bila shaka vizuri. Unazungumziaje idea ya Ally Kamwe, watu wapake brichi, wengine wakienda mbali wakisema kwamba pengine hiki kitakuja kuwarudia vibaya?
Pacome tayari ilikuwa siku yake na watu wamemsapoti na ametufanyia kitu kikubwa sana, kwa sababu kama uwanjani ndiye alikuwa anatawala mchezo mzima. Kwa hiyo kwenye siku yake imeendana na shughuli yenyewe. Shukrani sana.
Kinachofuata ni Misri dhidi ya Al Ahly.
Sisi Waarabu ni wenzetu, ni wetu tu, hao ni tukutana nao tunaruka nao tu.
Mnaruka nao.
Tunaruka nao tu.
Shukrani sana.
Asante sana.